Zaburi 78 mstari wa 26, mstari wa 26. Zaburi 78 mstari wa 26.
Zaburi ya 28.
Mstari wa 26.
Zaburi ya 78 mstari wa 26.
Ndio.
Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni.
Huyu ni Mungu. Sema amina kubwa nisikie tena. Aliuelekeza upepo wa wapi?
Wa mashariki mbinguni.
Aliuelekeza wapi kanisa? Hebu rudia kusema na wewe, rudia tena kusoma Rosi, eh?
Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni.
Kanisa, rudia na wewe. Rudia tena nisikie. Rudia tena nisikie. Rudia tena nisikie. Rudia tena nisikie. Nani huyo? Nani huyo? Upepo wa mashariki aliuelekeza wapi? Hii inatufunza ya kuwa Mungu ana uwezo mkubwa. Ana uwezo nini? Aya, my God. Umechoka nini? Umechoka mwende nyumbani? Muulize mwenzako umechoka uende nyumbani? Muulize leo umelala wapi leo? Mbona kama vile umechoka, akili haipo hapa. Mwambie wewe ndio una madeni peke yako dunia nzima au? Huyu ni Mungu akauelekeza upepo wa mashariki wapi? Huu ni uweza ambao Mungu anatuonyesha yuko nao. Sema amina kubwa nisikie tena. Kama ameweza kuelekeza upepo ambao upepo huwa hauwezi kuongea, hauna mdomo, wala upepo huwezi kuona unavumia wapi, au upepo huwezi kushika kwa mikono yako, lakini yeye upepo aliuelekeza kutoka mashariki kwenda mbinguni. Na mimi nina imani ya kwamba hayo maisha yako yaliyochoka anaweza akayabadilisha kwa dakika moja. Anaweza akakuponya afya yako iliyokutesa. Anaweza akawaua maadui zako wote. Anaweza akaharibu mashetani yote ndani ya maisha yako. Mama yangu, baba, unapoona kuna mambo yanaendelea, usiogope. Usiogope. Usitishwe na vishindo vya maadui zako. Sema amen. Sema amina kubwa nisikie tena. Ukiona kuna kitu kielewi, wewe ongeza imani ya kumwamini Bwana katika maisha yako. Aya, my God, my Lord, my God, my Lord. Biblia imeandikwa kwamba yeye alielekeza upepo kutoka mashariki uelekee wapi? Sema amen. Sema amina kubwa tena. Kama ni upepo usiokuwa na miguu, usiokuwa na mdomo, usiokuwa na nywele, usiokuwa na masikio, anauamuru uelekee mbinguni kutoka mashariki. Hivyo hivyo hata maisha yako yanakwenda kubadilishwa kwa sauti yake. Ataamuru magonjwa yaondoke ndani yako. Ataamuru wachawi wafe wote katika maisha yako. Ataamuru madeni yaondoke mbele yako. Ataamuru uokote baraka zako. Ataamuru uokote majibu yako. Ataamuru upate ajira njema. Ataamuru upate watoto wazuri. Ataamuru pressure iondoke. Ataamuru HIV iondoke. Ataamuru kansa iondoke. Ataamuru uokote miujiza kibao. Mwambie, mtikise jirani yako, mwambie Mungu anakwenda kuamuru uende uokote baraka. Mwambie unaenda kuokota kitu kizuri. Mwambie Mungu anakwenda kuamrisha. Maana ya kuamuru ni kuamrisha. Anakwenda kuamuru uende ukutane na kilicho cha kwako kilichopotea, lazima uende ukiokote. Sema amina kubwa nisikie tena mahali hapo. Kama upepo hauna miguu, upepo hauna sauti, upepo huwezi kuushika kwa mikono yako ukatembea nao kwamba ukasema upepo ingia humu leo ukae.
Lakini Mungu alivyo na uwezo mkubwa, anauamrisha upepo utoke mashariki uende wapi? Hivi kweli Mungu anashindwa kukuponya wewe? Mungu anashindwa kukukutanisha na baraka yako? Nataka uende ukutane na miujiza yako ya baraka wewe. Uende uokote baraka ya miujiza. Uende uokote miujiza yako. Uende uokote uponyaji wako. Uende uokote haja ya moyo wako. Sema amina kubwa tena. Yeye akafanya nini Rose?
Mungu aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni,
Endelea basi.
akaiongoza Kusi kwa uweza wake,
Akaiongoza Kusi kwa uwezo wake,
akaonyeshea nyama kama mavumbi.
akawanyeshea nyama kama mavumbi. Kuna watu waliokuwa wanalia njaa, kuna watu walikuwa wanalia shida, kuna watu walikuwa na mahitaji yao. Mungu alipoona watu wanalia, watu wanaomba wapate mahitaji yao, Mungu ikabidi aonyeshe upepo. Upepo ukaja, upepo wa nyama, upepo wa nyama kama mavumbi. Ina maana nyama zilikuwa ni nyingi kama mavumbi, kama unavyoyajua. Watu walikuwa na mahitaji ya chakula, wakala wakashiba wakasaza. Sema amina kubwa nisikie tena. Ongoza Kusi kwa uwezo wake, maana majira yale majira unavyosikia majira ni kama vile majira ya kiangazi, majira ya nini, akayaongoza. Endelea.
Akaonyeshea nyama kama mavumbi
Ikabidi awanyeshee nyama kama nini? Kuna watu hapa, si kila mtu ana mahitaji kwamba aponywe ugonjwa. Kuna mtu hapa hitaji lake ni kupata pesa. Kuna mtu hapa hitaji lake ni kupata mchumba. Kuna mtu hapa hitaji lake ni kusoma masomo hayo mazuri. Sema amen. Kila mtu ana mahitaji yake. Sema amina kubwa. Na Mungu atanyesha upepo mkubwa kadiri ya wewe unavyohitaji na kuomba. Yeye ataachilia yale unayoyaomba wewe ili akufikie mahali ulipo. Atageuza upepo huo wa Kusi hadi uone majira yako. Sema amina tena. Baba yetu, kile unachokiomba ndicho Mungu anakupa. Kile kitu na kiu nacho ndicho Mungu anafanya nini? Umeelewa vizuri? Unataka mchumba, hiyo kiu ya mchumba ndio Mungu anaileta kwako. Sema amina tena. Wewe mwenye kiu ya kuponywa, hiyo kiu ya kuponywa Mungu analeta wapi? Kila mtu yuko hapa, kila mtu hapa ana mahitaji yake. Na hivyo hivyo kuna upepo unaenda kushuka kulingana na wewe mahitaji yako unayohitaji. Kuna watu wanahitaji washibe, kuna watu wanahitaji baraka, kuna watu wanahitaji ajira, kuna watu wanahitaji watoto. Hivyo hivyo kuna upepo utaleta baraka zako, utaleta watoto wako. Sema amina kubwa tena. La kwako sio kama la jirani yako. Hawa watu Mungu aliwaona wana njaa. Wana nini? Wana nini? Ikabidi aachilie upepo. Upepo wa nini?
wa nyama,
Upepo wa nyama kama mavumbi. Maana zile njaa zao zikapotea. Yaani upepo wa nyama. Hebu rudia tena watu waelewe. Upepo wa nini?
akaonyeshea nyama kama mavumbi,
Akawanyeshea nyama kama nini?
kama mavumbi.
Akawanyeshea, maana kuwanyeshea, maana akawateremshia. Na mimi nakwambia leo Mungu ataenda kuachilia baraka za maisha yako. Atanyesha baraka miujiza yako. Ataangalia kilio chako ni nini, ataangalia mawazo yako ni nini, na yeye ataachilia baraka kama unavyolia. Ataachilia mambo mazuri juu ya maisha yako. Utaenda uokote baraka zako. Sema amen.
Akaonyeshea nyama kama mavumbi,
Akawanyesha nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari,
na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao,
akawaangusha kati ya matuo yao.
pande zote za maskani zao.
Yaani pande zote. Mimi nakwambia baraka inapoenda kudondoka kwako, hadi kwa watoto wako wataiona hiyo neema ya baraka. Maeneo yote ya nyumbani kwako ya familia yako wataona neema hii ya baraka katika matuo ya kazini kwako. Wateja waliokuwa waje watakuja, waliokuwa wanaona kazini kwako kama kituo cha polisi watajileta wao wenyewe. Sema amina.
Hapa na mahitaji yake. Kuna watu walikuwa wanataka nyama, wengine walikuwa wanataka nyama ya ndege, wengine wanataka nyama fulani, na Mungu akafanya kama watu wanavyohitaji vile vile. Na wewe kama unavyohitaji, Mungu atafanya hivyo hivyo. Yeye Mungu atanyesha baraka ndani ya maisha yako. Yeye Mungu atanyesha upendo ndani ya maisha yako. Yeye Mungu atanyesha uponyaji ndani ya maisha yako. Yeye Mungu atanyesha watoto wazuri ndani ya maisha yako. Hautaona habari ya kulialia tena. Hautaona habari ya manyanyaso tena. Hautaona habari ya ombaomba tena. Sema amina basi wewe. Unaposikia matuo, maana yake ni maskani. Maskani maana yake ni maeneo ya nyumbani kwako unapokaa au kazini kwako, mahali ambapo unaweza ukakaa ukafanya business. What is the meaning of business? You know about business? Ni nini? Ndio unaongea na Kiswahili na mimi naongea Kiingereza. Kwa hata kama ukiwa kwenye business yako unauza, iwe ni samaki, iwe ni mchicha, iwe ni dagaa, iwe ni hereni, iwe ni nguo, ni vijora, vitenge, mawivi yale, mawivi yale. Unauza nini? Mabati, unauza kitu gani? Chochote kile, chochote kile. Mungu atateremsha wateja katika matuo hayo. Wateja watakuja dabodabo. Kama unavyoomba wateja watakuja. Kama unavyohitaji majibu yatakuja. Sema amina kubwa nisikie tena. Tuo, endelea Rosi,
Wakala wakashiba sana.
Watu wakala mpaka wakashiba. Wakala wakafanya nini?
Wakala wakashiba sana.
Rudia na wewe basi, sema wakala wakashiba sana watu wote. Sema wakala wakashiba sana. Sema wakala wakashiba sana. Na mimi ninakuambia kilio ulichokuwa nacho kitaondolewa haraka ndani ya maisha yako. Hakitaendelea ndani ya familia yako. Kilio cha kufiwa hakitakuwepo tena. Maumivu ya kufiwa hayatakuwepo tena. Maumivu ya madeni hayatakuwepo tena. Maumivu ya mwili hayatakuwepo tena. Nasema pokea miujiza ya maisha yako.